TEAM GULF from Kenya, mko aje? Pia mimi niko best, I'm Prince as usual. Nilikuwa nataka kuambia kitu moja. I just want to remind you that as Team Gulf we have power. As Team Gulf, if we unite together we can do a lot. We have to say no to death in any country, Gulf country. We have to say no death. No matter the situation, hizi kampuni zenye zilituleta, they have to be responsible. Na sisi ndio tutafanya wakuwe responsible. We don't have to keep quiet against seeing our sisters and brothers dying with no reason, and hence we come with agencies. What is the work of those agencies? If the case is reported to the agencies na haikushughulikiwa, we have to take a step as Team Gulf. Wacheni tufikie government ya Kenya. What is the work of the government? We pay tax. We have to report all matters to the government of Kenya. Kama saizi hii kesi ya Wambui, we have been trying to reach the Saudi office, we have trying to reach the Kenyan office, bado tujasaidika. Mtoto wenyewe anakufa. We cannot wait until we see many girls dying every day. We have to be responsible, Team Gulf. We have to be united. Sisi tuko na ruhusa ya kupost 1000 videos including Wambui, giving all the details including the country yenye ametoka, the government of that country ipate hiyo ofisi. I used to think that I don't have the name of the office, but I have it. Kwa contract yake jana niliconfirm na nikapata I have both office. Let us reach this government, ifikie hii ofisi tujue which step did they take after wamejua Wambui amekuwa akiteseka more than a year. Which step did they take? Let me tell you time strong. Leo ni mimi, leo ni Wambui, kesho tujue ni nani. We have to be very careful. Yeah, mkae chini mfikirie venye tutafanya, my good friends. We have to be very serious on this case.
My fellow Kenyans, things are getting worse about Wambui and Wambui. Na and Wambui ni wa Nairobi. Please, kwa koroni kama mnajua any mkubwa wowote mwenye ako Nairobi. Wambui ametoka Nairobi Dandora. Wakubwa wenye mko Kenya, hata kama hujatoka Nairobi, governor wetu wa maseneta, please imagine ni barua moja tu Wambui atafutwe kutoka Saudi Arabia. Akijaribuni hata kutuma message aki kwa ofisi ya hata sijui, please, hata kama mnaweza ni reach tu mmoja wenyu, nimpe tu details za Wambui, Wambui aokolewe. Msikubali huyu mtoto akufe. I think mmeona the last audio yenye nimetuma ni ya mama yake. Mama yake anajiomba mumsavie mtoto. Tafadhali, hebu imagine huyo mtoto, mama alilala usiku akijua mtoto wake anakufa. Mtoto mwenyewe ndiye amesema, mkiangalia audio yenye nilipost kama iko na giza, huyo mtoto alimalizia na kuambia mama yake, "Mam, ujue kuna uwezekano nitakuja nikiwa kaburi." Huyu mtoto ameishi kupigwa a whole year, ameishi kutafuta usaidizi. Huyu mtoto hakuwa anajulikana hata agents. Kuna watu wananiuliza nilijua aje. Huyu mtoto alikuwa anajulikana tu broker mwenye alimtoa kwao kwa nyumba. Hawakuwa wanajua agent ni nani, hawakuwa wanajua agents ni gani, but I have work on it. Hata huyu mwenye alimleta broker alikuwa amekataa kujibu audios zangu, ilibidi nikuwe mkali. Nilimtumia audio, hata sijaitumia mtu kwa hii maisha. Nilimtumia audio kama mtu mzima, nikajikaza, nikamwandikia audio moja moja tu yenye ilimguza hadi kwa roho, na kutoka hapo hivi akanirespond. Huyo ndiye alinisaidia nikapata those information zenye niko nazo za Wambui, nikapata hizo information zenye niko nazo, nikajua Wambui alitoka kwa kampuni gani ya Kenya, alitoka wapi hapo hivi. By the process na Mungu akafungua njia, tukajua ya Saudi. So tafadhali thirikari itu, msikubali msichana akufe, msikubali akufe na mko na uwezo. Tafadhali kama unasikiza hii audio na uko na anybody mwenye anaweza saidia, wakina Simon Kibe, hii ni kitu inahitajika very fast. Kindly wacheni tusaidie Wambui, tusaidieni Wambui, mama yake roho yake itulie. Hadi anasema ni ukweli hajalipwa whole year, lakini sio lazima pesa, ana haja nazo, apate tu mtoto wake akiwa uhai. Kindly, tuko na namba hadi ya huyo mama mwenyewe. Please fanyeni kitu, fanyeni jambo tafadhali. Please, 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 tuokoeni huu hai, tusikubali akufe tu hivyo kama kondoo. Aki, tufanyeni jambo. The fact is that we have the information. Let us try all the best.
My fellow Kenyans, it's now 2 a.m. It's now 2 a.m. Ni saa 8 ya usiku. Ukiangalia mtaona ni usiku, ni venye tu nimekata.
Na nimekuja hapo hivi kuclear something. Kuna watu wengi sana wanakuwa wakiuliza mbona Mum Prince hupeani details za hizo maofisi tuzifikie. Wachani niwaambie, in this case of Wambui is very different from other cases zenye mnasikianga huku Saudi Arabia zenye tumekuwa tukideal nazo, normal cases, na ndio unaona hata siwezi sitaki hata kuinclude anybody in this case. Hata nilikuwa nimesema madereva, but pia tumeongea na more than that dereva na tumeona by the way tutaweza kusaidia Wambui. So what only can saidia us here is only God and our serikali, either serikali ya Saudi ama serikali ya Kenya. The reason why ni ati Wambui ndarĩ thimũ, Wambui hana simu. Wambui alipokonywa simu siku yenye alikuja Saudi. So Wambui hajaishi na simu, ameishi kutumia simu ya mama yake, ya mkubwa wake. Yeye ndo anapigianga mama yake na anamkaisha, anaongea na mama yake kama amemkaisha. Na venye jana mama yake waliongea na yeye, hiyo video yenye nilipost Wambui akisema yeye haoni akisurvive, anaona akirudi akiwa kaburi. Wambui alipokonywa mama yake Waiguru wake ni kama alisense juu venye Waiguru, mkisikiza hiyo video vizuri, hiyo video yenye inakaa giza, mwende msikize mwenye hajaisikiza. Wambui alienda akamalizia vizuri hiyo story akasema, "Mam, na ujue mimi naona nikirudi nikiwa maiti, kuna uwezekano nikirudi nikiwa maiti." And mamake alijaribu sana kuita Wambui mara kadhaa akimwambianga asijaribu kusema hivyo. So I think that panic ya mzazi ilifanya madamu wake akajua kuna kitu ameambiwa ya kumshtua. Na kutoka hapo hivi tangu jana, it is now more than 24 hours hajaweza kuchukua simu ya mama Wambui in any way. Anaona calls za mama Wambui na anakata. So far mama Wambui ndio alikuwa amefaint leo jioni juu by the way pia hayuko kwa condition nzuri, lakini so we need just the government ndio at least waweze kutumana huko. Kunataka mtu mwenye ako na polisi and we have the, niko na details, si ati nawanyima details juu sina, hapana, I have the details but hauwezi ukasaidia hata kama wewe ni darara, how will you tell the polisi akupeleke hapa hivi? Labda sasa ikuwe ni darara ako na polisi wake mwenyewe mwenye atakuja amlete. Hakuna mtu anaweza kuja. Tunajua mko na hiyo willingness ya kutusaidia, lakini in another way we have again to protect your wa kazi zenyu, si ni sawa? Pia madereva zetu wetu tulikuwa tunadhani maybe wanaweza tusaidia, lakini si pia lazima pia tu protect kazi zao. So the best thing hapa hivi, wachani tujaribu ku reach the government na embassies. Embassies by the way tushatuma messages, si ati hatujashughulika. Shida yenye iko ni ati kuna holiday na so ina slow, na tunaona venye ina slow pia na mtoto wetu wako kwa shida, tunakosa patient. Si ati hatushughulikiwi, hapana, tunashughulikiwa, tushajaribu tuma hizo mabarua kwa agencies. Shida ni ati tuna patient juu tunasikia sasa ile message ya kusema atakufa na saizi hapatikani, inakuwa ni hard kwetu kama familia kutulia. Juu sasa mimi nishakuwa mmoja wa familia, I'm sharing tears with this family. Na ukiona saa 8 nikiwa nje, mi sijalala na sijalala jana, sijafanya kazi, hata nafurahia sana venye niko huku juu nikiwa huku at least niko na time mchana mzima, mi naweza tu shinda kwa simu na niko tu sawa. Hata nimeosha nyumba, nimeosha room ya Waiguru wangu saa 4. I have to help na lazima nijaribu all the best. So mjue tukiweza pata serikali watume barua, huyo mtoto ataendewa juu niko na, I have the contract, niko na contract na niko na every details, niko na passport, niko na namba za agency yake ya Kenya, niko na namba ya agency yake ya Saudi. So kuna venye anaweza saidika in case tupate mtu mwenye atatusaidia. Nimeona amejaribu kutag Mr. Sonko, nimeona amejaribu kutag Sonko, nimeona amejaribu kutag watu kadhaa hapo, Nungari na wengine pia. So in case tupate mtu wa kutusaidia haraka, tunaweza furahia sana, at least tupate hiyo barua ifike huku Saudi Arabia kwa ofisi na waweze kutuma polisi, na najua tutakuwa tumesaidia. Alafu another thing, maybe watu wa NEA pia wanaweza tusaidia sana, na I think I will make a video very early in the morning tuone kama NEA tukiwapata pia, najua ni Mkenya mwenzetu atatusikiza, si ni sawa? So Wakenya, just be patient, tuombeeni Wambui, she will be okay and she will be fine, na najua atarudi home akiwa safe. Etiguo together we can, especially in prayers. Tuwekeni Mungu wetu mbele na kila kitu itakuwa poa, so msikuwe na panic sana, hapana, everything will be okay.